Naitwa Dor Mohamed Isa, ni meya wa jiji la Mbeya au meya wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kupa nafasi ya kuelezea hali ya mchakato jinsi ilivyokuwa kufuatia kauli ya Mheshimiwa Rais hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba madiwani wa CCM, mkiniletea madiwani wa CCM basi tutaligawa jiji la Mbeya kupata wilaya mbili na halmashauri mbili, na akatoa agizo kwamba kama madiwani mtakapokuwa mmepita wa CCM mkaanze kikao mara moja. Tulichukulia uzito kauli yake, lakini vile vile tumechukulia kigezo cha kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tulifanyia kazi, tulianza toka mwezi wa kwanza tulipoingia, tukaunda kamati maalum kwa sababu tukaona baraza lote haliwezi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tukakasimu madaraka kwenye kamati ya fedha ambayo ni kamati mama ya halmashauri, uongozi na utawala. Kamati ya fedha ikaunda kamati maalum ya waheshimiwa madiwani akiwemo meya, naibu meya, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, mwenyekiti wa kamati ya uchumi, afya na elimu, na tukatoa wajumbe kutoka katika kila kamati hizo mbili za kudumu. Kwa hiyo tukawa tumetumia ikawa wajumbe na watu 7 upande wa waheshimiwa madiwani na watu 7 upande wa watendaji. Kwa hiyo kamati ikaanza mchakato wake, tukapitia kwenye mipaka, maeneo, tukaenda tukaangalia vigezo, tukaangalia mambo mengi, tukapita mpaka kwenye maeneo ya mipaka, tukafanya ziara kabisa kuona mipaka itakavyokuwa na nini. Kwa hiyo tulikuwa tumeangalia vitu vingi sana kuona kwamba tutafanyeje. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hatimaye tulipita katika mchakato mbalimbali, tulikaa vikao mbalimbali. Natumai kwa umoja wetu ile kamati ikawa imekubaliana kwamba tupeleke sasa kwa wenzetu kamati za kudumu ule mchakato ambao sisi tumeufanya na pale tulipofikia, ili ipate baraka za kamati za kudumu za halmashauri ambazo ni tatu: kamati ya fedha, kamati ya mipango miji na kamati ya uchumi, afya na elimu. Kwa hiyo tukapitisha hiyo michakato ile kabrasha ambayo sisi tumelifanyia kazi na kuona kwamba kugawa kata 23 kwa 13 zitakuwa zimekaa vizuri, kwa sababu kwanza kimaeneo, lakini kiidadi ya watu, lakini vile vile kivyanzo vya mapato. Kwa tumekubaliana hilo. Baada ya kukubaliana tukalipeleka kwenye kamati za kudumu, wakalipitia na wao, wakatoa hoja zao, wakalishauri. Baada ya kumaliza tena tukarudisha tena mchakato kwenye kamati yetu ambayo ni kamati ya kugawa halmashauri. Tukakaa pamoja, tukaangalia mawazo ya wote wenzetu, tukayapanga kwa pamoja. Hatimaye leo tumefikia hitimisho la kuita baraza maalum kwa ajili ya kubariki ile kazi ambayo imefanyika na ile kamati na kupitia kwenye kamati zetu za kudumu. Kama vile ambavyo waheshimiwa madiwani kazi kubwa wamefanya, kama ambavyo nimewaambia, hii ni kazi ambayo itakumbuka katika maisha, ni kazi ambayo imeweka historia katika baraza letu, mimi nikiwa mstahiki meya na wao wakiwa madiwani. Kwa kazi ambayo itakumbukwa na jamii na vizazi vinavyokuja kwamba baraza la mwaka fulani ndio lilifanya hii kazi na kupitisha azimio, kukubali azimio la kuigawa halmashauri jiji la Mbeya. Kwa hiyo kimsingi niseme tumetekeleza agizo la Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, na tunaamini kwamba kama vile mama Mheshimiwa Rais Samia alivyosema kwamba hakuna kitakachoharibika, tuna imani kubwa sana kwamba huu mchakato utakapofika kwake, kwa sababu alikuwa ni maagizo ya rais mtangulizi wake, tunaamini kwamba atafanyia kazi na kuwapa watu wa Mbeya haki yao na kile ambacho watu wa Mbeya wanakihitaji katika ustawi wa wananchi na ustawi wa jiji la Mbeya. Kwa leo baraza kwa kauli moja limeamua na limepitisha, limekubali, limeridhia. Kwa mchakato sasa unakwenda mbele, kwa sababu hauishii kwenye halmashauri peke yake. Kuna kikao cha DCC ambacho kinakusanya wajumbe mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, taasisi mbalimbali ambazo katika mji, kwa sababu kikao cha DC nacho kuna watu wake wa wilaya ambao nao watashauriana kutokana na ambayo sisi tunawapeleka, ambao tumefanyia kazi, tunawapelekea wao nao wakawapitia wayashauri, lakini akitoka kwao vile vile haishii pale, itakwenda mkoani. Kuna kikao cha RCC. RCC nao watapitia, hatimaye baada ya kumaliza kutoka kwenye RCC, mkuu wa mkoa atapeleka wizarani, waziri naye atapitia, na waziri atatoa tena siku 60 kwa wananchi ambao wanaomba na wapingamizi, labda kuna hili na lile, atatoa nafasi siku 60, lakini baadaye litakwenda kwa rais na tutakwenda kupata maamuzi ambayo tunaamini kwamba maamuzi yatakuwa sahihi, na yote ambayo atakayoamua wenzetu kwa juu sisi tutayakubali. Lakini cha muhimu kwamba tunataka tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, tutekeleze agizo la kumwenzi rais wetu aliyetangulia mbele ya haki Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini vile vile tukiwa na imani kubwa kwamba Mama Samia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa sasa atalikubali na kulifanyia kazi kama vile ambavyo rais mtangulizi wake alikuwa ameagiza.
Naitwa Daudi Nelson Ngogo, ni diwani wa kata Nsalaga, mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na uchumi katika jiji la Mbeya. Lakini katika kikao hiki cha leo nilikuwa nawakilisha Mimi kama mwenyekiti wa kamati ndogo ya ugawaji wa halmashauri mpya ya Uyole, kwa hiyo nilikuwa nawakilisha mapendekezo ya kamati yetu, na kwa hiyo kikao cha leo kilikuwa ni kikao cha halmashauri maalum ya madiwani wote kutekeleza lile agizo la Mheshimiwa Rais hayati Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli alipokuwa ziara mwaka jana, alisema halmashauri ya jiji la Mbeya iwe na halmashauri au wilaya mbili. Kwa leo tulikuwa naweka hatima sasa ya mapendekezo yetu kama kamati, na kwa bahati nzuri sana nashukuru Mungu kwamba kwa pamoja madiwani wote wameazimia kwamba tugawe kwa mgao huu wa kabrasha yetu tulionalo kwamba halmashauri mpya ya Uyole itakuwa na kata 13 na halmashauri ya jiji la Mbeya itakuwa na kata 23. Kwa hiyo tumefikia mwisho, na sasa maazimio haya yanakuwa maazimio ya baraza la halmashauri, na kwa maana hiyo umeona mstahiki meya amesema kwamba baada ya hapa hatua itakayofuata ni kwenda kwenye DCC, yani kamati ya ushauri ya wilaya, na baadaye kwenda kwenye kamati ya ushauri ya mkoa, na kisha kupeleka kwa waziri mwenye dhamana ili ikiwezekana atangaze na tuanze na halmashauri mpya.
Faida kubwa ambayo tunaipata ni kwamba awali ilikuwa maeneo ya utawala na usimamizi wa maendeleo yako katikati ya jiji la Mbeya, lakini ukiangalia kwa ukubwa na upana wa jiji hili, watu wa kata za Uyole, kata za Itezi, Igawilo, Nsalaga, Iduda na zinginezo walikuwa ni mbali sana kuja kufuata huduma za kiutawala katikati ya jiji. Lakini kwa sasa watakuwa na eneo jirani kabisa ambapo tumependekeza kwamba kata ya Uyole iwe ndio eneo la kiutawala la manispaa ya Uyole. Kwao itakuwa ni rahisi kupata huduma, ni karibu, na hata muda wa kupoteza kwenda kufuata huduma za kiutawala utakuwa ni mdogo, na watakuwa tayari kuendelea na shughuli zao za kimaendeleo. Lakini pili ni kwamba jiji linazidi kutanuka, vizazi vinazidi kuongezeka. Maandalizi haya ya kutanua jiji ni muhimu sana kuliko tungeendelea kuwa na jiji moja tu kwa ukubwa wake ambao tuliliona. Lakini nimshukuru na kumpongeza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli kwa wazo aliloliona, kwa maono aliyoyaona ambayo kwa kweli yana faida kubwa sana kwa jiji hili. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kwa jina naitwa Advocate Godwin Joel Mwakyusa. Mimi ni diwani wa kata ya Itiji. Leo tumehitimisha mchakato ambao tuliagizwa na marehemu rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Baraza letu limefikia vizuri na tumefanikiwa kugawa, ambapo halmashauri ya jiji itabaki na kata 23 na halmashauri ya Uyole itabaki na kata 13. Katika mgawanyo huo tunategemea kabisa maendeleo yatafikika vizuri, kwa sababu kila upande itakuwa na eneo dogo la kufanyia maendeleo na maendeleo itakuwa ni rahisi na wananchi itakuwa ni rahisi sana kufikika kimaendeleo. Nashukuru sana.